Habari, ni Precious Hope TV again na mimi ni mwalimu Elisha Emmanuel, na tuko tena ndani ya Sema Nasi program tukiwa tunazidi kusema na wewe huku tukikaribia kumaliza mwaka wa 2024. Naamini unaelekea kumaliza vizuri na kuelekea tukiwa na matarajio makubwa ya kwenda kuanza mwaka mpya wa 2025. Lakini kabla tujaingia mwaka 2025, nina mambo machache siku ya leo ya kushirikiana na wewe. Na leo tutaangalia aina tatu za watu wa kuwa nao. Pengine kwenye mwaka huu utaangalia hao watu ulikuwa nao ama hauna hao watu uwatafute, ama pengine uliwapoteza ujue namna gani unawapata tena. Nataka nikwambie asilimia 75 za maisha yetu yameamuliwa sana na aina ya watu tulionao. Mzungu mmoja akawahi kusema your network is your net worth, kwamba idadi ya watu wako au aina ya watu wako ulionao ndio inaamua thamani yako. Mtu mwingine mwenye hekima akawahi kusema nionyeshe rafiki zako nikwambie wewe ni nani. Maana yake aina ya watu ulioshirikiana nao au uliojizungushia inaamua thabiti kwamba wewe ni nani na wewe ni mtu wa namna gani. Ndio maana hata kuna watu wengine kabla hajataka kukufahamu wewe ni nani, ataangalia amejiassociate na nani, yuko na nani, yuko karibu sana na nani, na watajua wewe ni mtu wa namna gani. Lakini kuna aina tatu muhimu sana za watu muhimu ambao tunatakiwa kuwa nao kwenye maisha. Jichunguze kama unao hao watu ama huna, ambao huna uwatafute na ambao unao uwatunze. Mwishoni kabisa nitakueleza namna ya kutunza watu ambao hawa watatu ukiweza kuwapata. Kama wewe pengine unao, tutaangalia namna gani ya kuwatunza. Aina ya kwanza ni watu ambao wanakupenda bila sababu. Hao ni wale watu ambao ni watu ambao wanakuaga wazuri sana kwenye maisha ya watu. Ni wale watu ambao hana sababu yoyote inayomfanya akupende. Hakupendi kwa sababu una hela, hakupendi kwa sababu una mali, hakupendi kwa sababu una muonekano mzuri, anakupenda bila sababu. Hao watu hata ukimuuliza, hivi kwa nini uko na mimi mpaka leo? Kwa nini nyakati ngumu? Kwa nini mpaka leo mimi pengine ni mtu ambaye nina changamoto nyingi, lakini nini kinachokusukuma uendelee kuwa na mimi? Ni watu ambao hawana sababu za msingi. Hawa ni watu ambao kwenye maisha ya mtu unapokuwa nao, umuhimu wa hawa watu ni kwa sababu unakuwa na mtu wa kusema naye. Dunia ya sasa imekosa watu wa kuongea nao. Watu wengi ukiangalia WHO, shirika la afya duniani, walikuwa wanatoa takwimu moja, walikuwa wanasema idadi kubwa ya vifo vya watu wengi duniani vinavyosababishwa na msongo wa mawazo vimekuwa sana vikionekana kwa wanaume. Hii ni kutokana na hali kwamba watu wengi hawana watu wa kuongea nao. Mtu anakuwa na stress mpaka anakuwa na ile overthinking, anakuwa na depression. Mwisho wa siku anafikia hatima ya kujiua au wengine kufanya vitu vya ajabu ambavyo jamii inashangaa huyu mtu alivyokuwa na sifa fulani amewezaje kufanya kitu kama hichi. Lakini utagundua ni kwamba unakosa mtu wa kuongea naye. Dunia sasa hivi imejaa watu ambao ni wapweke, ila kwa sababu tu ya mitandao yetu ya kijamii mtu anajaribu kuonyesha, na wanasayansi wakasema kwamba idadi nyingi ya watu wanaojionyesha kwenye kupost kwamba wao wana furaha, wametoka out, wanafanya vitu vya furaha, ni watu ambao wana huzuni sana, ila wanajitahidi kuficha huzuni zao kwa kuionyesha jamii kwamba wana nyakati za furaha. Nataka nikwambie hawa watu ni wa msingi kwa sababu ni wale watu ambao unaweza ukashare nao na akabeba jambo lako kama la kwake. Hawa ni wale watu ambao anakupenda, yani uwe kwenye hali nzuri yuko na wewe, uwe kwenye hali mbaya yuko na wewe. Na kumbuka kuna watu ambao siku ya leo uko kwenye hali ya chini, lakini siku moja utakuja kukua, utakuja kuwa aidha maarufu, utakuja kuwa mtu mkuu, utakuja kufika kwenye level kadhaa za juu ambazo utakuwa mtu mwenye heshima zaidi ya sasa. Nataka nikwambie kwenye watu wa kuwatunza kwenye maisha ni wale watu uliotoka nao chini. Watu wengi tukianza kuinuka juu tunaanza kusema kwa sababu mimi sasa hivi napaa na ndege wenzangu, ninaruka na wanaofanana na mimi. Lakini I just want to tell you, nataka nikwambie kwamba mara nyingi hawa watu uliotoka nao chini ndio watu halisi, kwa sababu kama aliweza kukupenda wakati huna kitu, atakupenda ukiwa na kitu kwa upendo ule ule halisi. Lakini hawa watakao kuja baada ya mafanikio, baada ya kuinuka kwako, ni watu ambao wameletwa kwa sababu ya vile ulivyo navyo. Kwa hakikisha una wale watu ambao anakupenda bila sababu, anakuwa na wewe bila sababu yoyote, yuko tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Lakini aina ya pili ni wale watu ambao wanakusemea mazuri kwa watu. Hao ni wale watu ambao anaweza kukusemea kama ambavyo ungejisemea wewe mahali ambapo wewe haupo. Hao ni watu ambao wanakufahamu wewe ni mtu wa namna gani, wanajua ubora wako, wanajua sifa zako, wanajua talenti yako, wanajua kipaji chako, wanajua wito wako, na wakisikia fursa yoyote imetokea mahali, wanaweza kukusemea vizuri na wakakubali hiyo fursa uipate, hata kama wao wangeweza kuifanya. Hao ni wale watu ambao wanaweza kukusemea vizuri kwa watu ambao hata hawajawahi kukuona, na siku wakikuona wanakuwa kana kwamba walishafahamiana wewe, walishaonana na wewe. Hawa ni wale watu wazuri sana, kwa sababu ni mtu ambaye yuko tayari kukupatia fursa ambayo pengine ungeikosa kwa sababu ya uwepo wako kukosekana. Nakumbuka siku moja nina rafiki yangu ambaye Mungu naye amenipa mtu wa namna hiyo. Siku moja nilikuwa nimepost video zetu hizi, tulikuwa tumezi upload, na rafiki yangu huyo akaweka kwenye status yake. Kuna mtu mmoja akamwambia, huyu jamaa nimewahi kumuona, huyu mwalimu nimewahi kumuona tu kama ni mtu wa kawaida, lakini aisee, kumbe ni mtu fulani ambaye ana maarifa. Mtazamaji, sijisifii, I'm just telling you, nakupa huu mfano ili unielewe point yangu. Akamwambia ni mtu mzuri sana, mnaweza mkampa seminar akawafundisha, ana maarifa mengi na nini. Hebu just ona, huyu mtu ninayekwambia si kwamba yeye hana hekima, si kwamba yeye hana akili, ni mtu ambaye naye ni professional, ni mzungumzaji mzuri, ni mwongeaji mzuri, and one day tutakuwa naye katika vipindi hiki, naamini atashare na wewe hii story. Lakini huyu mtu aliweza kunisemea vizuri kwa watu kiasi kwamba wale watu wanakupokea. Kumbuka, kuna watu wanaweza wasiwe wanakuamini wewe, lakini wanamuamini mtu fulani. Yule mtu akikusemea vizuri anakujengea imani kwa watu ambao hawakufahamu. Ukikosa aina ya watu kama hawa ambao wanaweza kukusemea kwenye maeneo ambayo wewe haupo, kuna fursa nyingi sana utazipoteza. Kuna mambo mengi sana utashindwa kuyaachieve kwa sababu huna mtu wa kusemea. Kumbuka, kila mahali ambapo kuna mtu aliwahi kupita, aliwahi kuwa na watu waliwahi kumsemea vizuri. Kuwa makini, hakikisha una watu wa namna hiyo. Lakini aina ya tatu ni wale watu ambao wanaweza kukubeba wakati wa magumu yako bila kutarajia chochote. Hawa ni wale watu ambao wanakupambania kwenye uhitaji wako, wanajitokezaga saa ya shida yako, wanajitokezaga saa ya uhitaji wako. Huna mtu ambaye unamtarajia kwa wakati huo, lakini wale watu ambao wanajitokeza ambao hukuwatarajia kabisa. Huwa kwenye maisha tunakuwa na wale watu ambao huwa wanapenda kuahidi, bro, mimi nitakusupport, una kitu fulani, una tukio lako, una jambo lako, nitakusupport. Lakini kuna wale watu ambao huwa hawaahidi, hawaongei chochote, lakini at the end of the day, mwisho wa siku wanakuwa ni wale watu ambao wanakuwa wa kutegemewa sana, ambao hata wewe mwenyewe unasema sikudhani kama huyu mtu angenifanyia vyema. Na ni wale watu ambao yuko radhi kubeba jambo la kwako kama la kwake. Yuko tayari kutoka jasho kwenye sehemu ambayo ilimbidi yeye atoke, wewe utoke jasho, ila yeye atatoka jasho kwa niaba yako. Hawa ni wale watu ambao Mungu akikupa aina ya watu, ni watu wa msingi sana, kwa sababu yuko tayari kubeba jambo lako. Ni mtu ambaye anafanya mambo yako, pengine hafaidiki la lolote, hapati chochote, hapati pesa kwa kukusaidia, hapati mali kwa kukusaidia, anafanya kwa sababu anapenda, anafanya kwa sababu anakukubali. Hawa ni watu wa msingi. Na mwishoni kabisa, ni namna gani sasa kuwa na hawa watu au kuwatunza? Tukumbuke, kuwa na watu wema kwenye maisha ni jambo la kwanza, lakini kuwatunza hawa watu ni jambo la pili. Mungu hukupa watu bora kwenye maisha, ila ni jukumu lako wewe kuwatunza. Na kuwatunza watu ni gharama. Kitu cha kwanza, jifunze kutokutarajia chochote. Namna ya kuwatunza watu wema na watu bora kwenye maisha yako ambao Mungu amekupa, usitarajie jambo. Usiwe mtu kwa sababu mtu alikusaidia leo, basi unaweka matarajio kwamba kila linapotokea jambo huyu mtu atakusaidia. Kumbuka, matarajio, expectation kills, wazungu walisema, wakimaanisha matarajio huwa yanaua. Kuna watu wengi wamekuwa disappointed, wamekuwa wamekwazika kwenye maisha kwa sababu alitarajia, akisema nilidhani huyu mtu angenisaidia, nilidhani huyu angenifaa kwenye hichi kipindi. Cha kwanza, usimtarajie mtu. Kitu cha pili, hakikisha unalinda uhusiano wako na hao watu zaidi ya makosa yao. Kumbuka, hawa watu ni wanadamu kama ulivyo wewe. Wanaweza kukukosea saa nyingine, wanaweza kukufanyia vibaya, wanaweza wakakosea, wakati mwingine wakakosea kwa makusudi ama kwa kutokujua. Jifunze kuangalia umuhimu wao zaidi ya makosa yao. Hata wakikukosea mara ngapi, kumbuka umuhimu wao ukufanye uwapende zaidi ya makosa yao. Wengi tumekuwa tukiwa, kwa sababu wanadamu tunaona mapungufu, tumekuwa tukiangalia makosa ya watu na tukisahau kwamba hawa watu wana umuhimu, hawa watu wana mazuri yao. Tumekuwa tukiona mtu akifanya mapungufu kadhaa tunasahau ule wema wake. Jifunze kuangalia umuhimu wa huyo mtu zaidi ya makosa yake. Lakini na kitu cha mwisho kabisa, namna ya kutunza hawa watu wema kwenye maisha yetu ni kwa kujifunza kuwatendea mema kama ishara ya kurudisha wema wao. Tukumbuke, kila mwanadamu anayetenda wema ana sehemu ambayo naye anahitaji kutendewa wema. Si kwa sababu anatamani arudishiwe wema aliyotenda, lakini kwa sababu kila mwanadamu anapenda kutendewa wema. Leo ukitendewa wema na mtu, leo mtu fulani akikufaa, leo mtu fulani maisha yako, jifunze na wewe kuwainukia watu saa za tabu zao, jifunze kuwainukia watu saa ya uhitaji wao, jifunze kuwatendea watu wema hata kama hawana uhitaji au hawana changamoto. Kwa sababu kumbuka, mahusiano hutunzwa, na kutunza mahusiano, kutengeneza mahusiano ni bure, ila kuyatunza mahusiano ni gharama sana. Jifunze kuyatunza mahusiano na hawa watu, kwa sababu kumbuka, kuna wale watu kwenye maisha ambao tunasemaga huyu mtu akiondoka. Ni kweli kuna watu wanakuja kwenye maisha yetu kwa msimu. Msimu wao ukipita huwa wanaondoka kwa namna moja ama nyingine. Lakini jitahidi usipoteze uhusiano na watu kwa makusudi, kwa kusema kama yeye ameharibu sawa tu nitapata watu wengine. Tukumbuke kuna aina ya watu ukiwapoteza kwenye maisha hutakaa uwapate tena, kwa sababu watu sio muonekano, ila watu ni moyo. Kuna mioyo ya watu mingine ambayo ukiipoteza leo hutakaa uipate tena. Naamini kuna kitu ambacho umejifunza, na ndani ya mwaka huu 2025 jitahidi kuna watu hawa aina hizo tatu. Endelea kumwomba Mungu akupe watu wa aina hivyo, kwa sababu wakati mwingine baraka ya Mungu ni kukupa watu wema watakao kufaa kwenye maisha yako, kwa sababu kuna wakati hatuhitajiki pesa, kuna wakati hatuhitaji magari, kuna wakati tunahitaji tu watu watakao kuwa karibu na sisi, watu watakao tusemesha vizuri, watu watakao tutia moyo kwamba hapa ndugu yangu umefanya vizuri, wewe ni bora, wewe ni mtu wa maana, nakupenda ndugu yangu. Siku moja nilikuwa naangalia video moja ya mtandaoni, kuna mama alikuwa analipa watu, anampa mtu $10, anamwambia niambie I love you. Akimwambia I love you, anamlipa tena $10, niambie tena I love you, anamlipa tena $10, niambie I love you. Kwa nini? Kuna wakati watu wanakuwa wapweke, na suluhisho la upweke ni kuwa na watu wema. Lakini pia kuna kwenye maisha yetu inatuhitaji sana aina ya watu tulionao na idadi ya watu tulionao kuliko kitu kingine. Kumbuka, nyumba yako ukiwa unaumwa haitakuja kusalimia hospitali. Kumbuka, duka lako ukiwa una tatizo halitakuja kukusaidia. Watu ndio watakao kuja kukufaa hata wakati hela haiwezi kufika. Kuna wakati pesa inafika kikomo, lakini watu hawana kikomo ambacho pesa inakuwa nacho. Jifunze kuwatengeneza watu kwenye maisha yako, wathamini watu kwenye maisha yako, wapende watu kwenye maisha yako, ishi nao vizuri. Jifunze wakati mwingine kuwaombea wale watu ambao wanakuwa watu bora kwenye maisha yako, kwa sababu ni namna nyingine pia ya kuwatunza hawa watu na kuwafanya wazidi kudumu kwenye maisha yako. Jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Kama kuna kitu umejifunza, tuandikie hapo chini kwenye comment, na sisi tutazidi kuwasiliana na wewe. Lakini na sisi tunafurahi sana kwa Mungu kutupa mtu kama wewe, kama rafiki yetu, ndugu yetu na mtu wetu wa karibu. Endelea kushare video zetu kwa watu wengine, lakini TikTok endelea kutufollow kama Precious Hope TV, Facebook na mitandao yote na YouTube kama Precious Hope TV. Tunakupenda sana, tunakutakia uingie mwaka 2025 ukiwa na amani pamoja na wapendwa wako. Bye bye. See you next time. Asante sana.